Na tukiwa katika mwendelezo wa masomo yetu ya namna ya kujifunza kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha, leo tunaendelea katika mwendelezo wa zile herufi zetu za lugha ya Kiarabu ambazo ni herufi za hijaia. Kwa hiyo katika video zilizopita tumeishia herufi ya Jim ambayo ni herufi ya tano, lakini kwa sasa hivi tunaendelea na mwendelezo wa herufi zetu ambazo sasa hivi tupo katika herufi ya sita mpaka herufi ya 11. Lakini vile vile katika video zinazokuja tutazidi kuelekezana namna ya uandishi na namna ya utamkwaji na namna ya ufahamu wa hizi namba. Kwa hiyo leo sio darasa husika, lakini tutazidi kufahamishana na kujuzana katika mwendelezo wa masomo yajayo. Kikubwa zaidi tuwe pamoja katika kila darasa. Herufi ya sita ambayo ni hau inakwenda kwa jina la hufratun. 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 Tumeelekeza namna ya uunganishaji wa herufi ili kupata neno husika ambalo lilikuwa katika madarasa yaliyopita, ambayo hii katika jina neno hili, hii ni haun, hii ni faun, hii ni ra, hii ni tau. Lakini te hii ipo tofauti na ile ya iliyokuwa katika herufi ya hijaia, lakini ni tau hiyo hiyo inaposomeka, ila sasa katika uandishi wake na katika sehemu inayokuwepo na nafasi yake. Lakini tutazidi kuelekezana namna inavyoandikwa na namna inavyokuwepo katika sehemu husika. Lakini tau kama hii mara nyingi huwa inakuwa mwisho wa neno, ambayo hii inakuwa ni tau ambayo imefungwa, kwa lugha inaitwa tau marbuto, tau iliyofungwa, na hii inaitwa tau maftuha ambayo ni tau iliyokuwa open, tau iliyofunguliwa, iliyokuwa wazi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti tau ya hii na tau ya hii. Lakini pia tutazidi kujifunza katika mwendelezo wa madarasa inakuwaje kuwaje, kwa nini hapa tusiandike tau hii tumeandika hii. Kuwa na mimi katika kila darasa ili uweze kupata ujuzi na uweze kufahamu masomo yanayokuja. Katika herufi yetu ya saba ambayo ni khaun, ambayo inachukua nafasi ya neno khaliqun. Khaliqun, hii inasomeka khaliqun, ambayo hii ni khau, hii ni alifu isiyokuwa na hamza kama tulivyoelezea katika video zilizopita. Haiwezi kutamkwa isipokuwa inatamkwa kwa kuirefusha herufi ya nyuma yake, ndio unapata tamko la alifu ambayo haina hamza juu. Tumeelekeza katika masomo yaliyopita. Na hii ni lam, na hii ya mwisho ambayo ni qaf. Kwa hiyo kama utashindwa kuelewa namna ya uunganishaji hivi, basi utaangalia katika masomo yaliyopita ili tuweze kuwa pamoja.